Our lesson today
Somo letu la leo
have a title
kuna kichwa kinasema
which says curse. Curse.
Laana.
Curse.
Laana.
Hallelujah.
Haleluya.
We know many people always want to hear about blessing.
Tunajua watu wengi wanatamani kusikia kuhusu baraka.
They love a lot blessing.
Wanapenda sana kuhusu baraka.
But the opposite of blessing
Lakini kinyume cha baraka ni laana.
is curse. So if you have a coin,
Kwa kama una wito,
coin,
kama una hela au shilingi,
So the head is blessing,
kichwa ni baraka,
but the opposite of it,
lakini mkia wake au kinyume chake ni laana.
Hallelujah.
Haleluya.
So what is a curse?
Je, laana ni nini?
Curse are a natural consequence of man's choice to depart from God's favor, thus forfeiting his protection. Curse are natural consequence
Laana ni matokeo ya kinyume au misukosuko
which man get
ambavyo mtu anapata
for his choice
kwa chaguo lake mwenyewe
to depart from God's favor.
kutoka kwenye ule upendeleo wa kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if someone is out of God's favor,
Kwa mtu anapokuwa nje ya upendeleo wa kimungu, anakuwa kwenye laana.
he is cursed. And if he is in God's favor,
Na akiwa kwenye upendeleo wa kimungu, anakuwa kwenye baraka.
he is blessed. So Matthew
Kwa kwenye kitabu cha Mathayo,
chapter 25,
Mathayo 25 mstari wa 41.
verse 41.
Mathayo 25 mstari wake wa 41.
You may read.
Nitasoma kwenye lugha ya Kiswahili. Anasema hivi: kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
The Bible English says, then shall he say also unto them on the left hand, depart from me, you cast into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. So we see here
Kwa tunaona mahali hapa
about Jesus Christ.
kuhusu Yesu Kristo kama mfalme.
He is the King. So it comes a point
Alifikia hatua
when he sit in his throne.
alipokuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi.
So he told us that
akatuambia hivi,
it is like a shepherd. It is like a shepherd.
Yes, alikuwa kama mchungaji.
So he started to group
akaanza kuwatenganisha kwenye makundi,
sheep and the goats,
kondoo pamoja na mbuzi.
and The goats. Yes, and the goats. So the goats sit at the left hand side,
Akasema sawa, mbuzi akae mkono wake wa kushoto,
and those sheep sit at the right hand side,
na wale kondoo akae mkono wake wa kuume.
And they start to judge them.
Na akaanza kuwapa hukumu.
And he said those to which are at the right hand side,
Na wale ambao walikuwa mkono wake wa kuume, wale ambao ni kondoo,
those sheep, he called them, they are blessed one.
akasema wale wamebarikiwa.
So if they are blessed one, they have lashes to inherit the kingdom of God.
Na kama wamebarikiwa, basi wanalo upendeleo wa kurithi ile ufalme wa Mungu.
And those who are left,
Na wale ambao walikuwa mkono wake wa kushoto, wale ambao walikuwa ni mbuzi, wale ambao walikuwa ni dhaifu,
which are goats, are the weak one, are the wicked one,
wale ambao walikuwa kama wamelaaniwa au dhaifu,
and those who are cursed one, they have no right to inherit the kingdom of God.
na wale ambao wamelaaniwa, hawakuwa na uwezo wa kurithi ule ufalme wa Mungu.
So all of these which are set to the right hand side of Jesus,
Na wale ambao walikuwa wamekaa mkono wake wa kuume,
Jesus told them,
na Yesu akawaambia,
come all who you are blessed,
njoo mahali hapa nyie ambao mmebarikiwa,
because when I am sick,
Kwa sababu nilipokuwa mgonjwa,
When I am in prison,
wala nilipokuwa gerezani, mlikuja kuniona.
you come to see me. So you are blessed one.
Kwa sababu kwa hiyo mmebarikiwa.
And those are cursed one.
Na wale ambao mlikuwa mmelaaniwa,
When he was in prison,
wale ambao kipindi akiwa gerezani,
when he was in hospital, they don't come to saw him.
alipokuwa hospitali, hawakuja kumuona hospitali,
So they are wicked one.
kwa sababu ni kama walikuwa dhaifu au kama wamelaaniwa.
And they judge them into the everlasting fire.
Na akasema kwamba akawapa hukumu ya kwenye moto wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is a different curses.
Kuna tofauti ya laana.
There are several curses.
Kuna aina tofauti za laana.
Hallelujah.
Haleluya.
So today we go to discuss few of them.
Kwa sababu leo tutaangalia baadhi ya laana.
There are a lot, but we're going to discuss few of them.
Kuna laana nyingi, lakini tutaangalia chache.
We are going to discuss at least four
Tutaenda kujadili angalau nne, aina nne za laana.
types of curses. As we saw earlier,
Kama tulivyoona mwanzo,
opposite of curse is blessing.
kinyume cha laana ni baraka,
And no one who cursed can inherit the kingdom of God.
na hakuna hata mmoja aliyelaaniwa anaweza kaurithi ufalme wa Mungu.
So the outcomes of curses is great one.
Kwa hiyo matokeo ya kulaaniwa ni makubwa mno.
It can cause you even don't to get to heaven.
Inaweza kusababisha hata usiurithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you should be care about it,
Kwa lazima uwe makini na hilo,
because it's something which can cost your spirit,
kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kugharimu kiroho chako,
your everlasting life.
inaweza gharimu hata maisha yako ya baadaye.
So the first type of curse
Kwa aina mojawapo ya laana
is curse of from God,
ni laana kutoka kwa Mungu,
and the other is curse from man,
na laana nyingine ni aina nyingine ya laana ni kutoka kwa mwanadamu,
and the other is curse of law,
na laana nyingine ya sheria,
and the other is the curse of Satan.
na nyingine ni laana kutoka kwa shetani.
Let us start with curse of the Lord.
Tuanze na kuangalia aina ya laana ambayo inatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs chapter 3, verse 33.
Mithali 3 mstari wa 33. Mithali 3 mstari wake wa 33.
Yes, I can read. The Bible says, the curse of the Lord is in the house of the wicked, but the blessed the habitation of the just.
Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali uibariki maskani ya wenye haki.
Here the Bible told us
Hapa Biblia inatuambia
the curse of the Lord
laana ya Mungu
is in the house of the wicked one.
ipo kwenye nyumba ya waovu.
So if you are a wicked one,
Kwa kama ni muovu,
you are under the curse of the God.
uko chini ya laana ya Mungu.
And if you are righteous one,
Na kama ni mwenye haki,
you are under the blessing of God.
uko chini ya baraka ya Mungu.
Because the Bible told us in Proverbs chapter 3 verse 33,
Kwa sababu Biblia imetuambia kwenye Mithali 3:33
the curse of the Lord is in the house of the wicked,
kwamba laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu,
but the blessed is in habitation of the just.
lakini bali haki iko kwenye maskani ya wenye haki.
And let's look to another scripture,
Tuangalie pia kitabu kingine, kitabu cha Isaya.
Isaiah chapter 3.
Isaya sura yake ya 3.
Isaiah chapter 3 verse 10 to 11.
Isaya sura yake ni ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11.
The Bible says, say to the righteous that it shall be well with him, for they shall eat the fruit of their doing. Verse 11. Woe to the wicked, it shall be ill with him, for the reward of his hand shall be given him.
Anasema hivi, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Mstari wa 11. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So also the Bible told us
Hivyo Biblia pia inatuambia
in Isaiah chapter 3 verse 10 to 11,
kwenye Isaya 3 mstari wa 10 hadi 11, wale wenye haki
those righteous, they will eat their doing.
watakula kwa sababu ya matendo yao,
They will eat the fruit of their doing.
watakula yale matunda wanachokifanya au matendo yao.
And those who are weak one,
Wale ambao ni waovu
and those who are under the curse,
na wale ambao wako chini ya laana,
the judgment is upon them.
hukumu iko juu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
So they cannot prosper in each and everything
Hawawezi kufanikiwa kwenye lolote kila ambacho wanakifanya,
which they doing, because the curse of the Lord is upon them.
kwa sababu laana ya Mungu iko juu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
So how the curse of the Lord come to people?
Namna gani laana ya Mungu inaweza ikaja kwa watu?
The Bible told us in John chapter 15, verse 4.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4.
Yes. If you get, you can read.
Yohana sura ya 15 mstari wake ni wa 4. Nitasoma Yohana 15 mstari wake ni wa 4. Anasema hivi: kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Here we see the parable of Jesus Christ.
Hapa tunaona Yesu akisema,
He give this parable to his disciples.
akatoa kanuni ya namna hii.
If you start verse 1,
Ukianza ule mstari wa kwanza,
chapter 5, chapter 15, verse 1,
ukianza ule mstari wa kwanza sura ya 15,
the Bible says, I am the true vine. I am the true vine,
anasema mimi ni mzabibu wa kweli.
and my Father is a farmer.
Anasema baba yangu ni mkulima.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus is a vine,
Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni mzabibu,
and its branch
na yale matawi yake
is those who are blessed one.
na wale ni wale ambao wamebarikiwa.
So if you get to if you want to be to prosper,
Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa,
you should attach yourself to the vine.
lazima ujiegeshe kwenye ule mzabibu.
You should abide yourself to the stem,
Lazima uwe kwenye lile shina la mzabibu
which is Jesus himself.
ambaye ndiye Kristo.
So if you are a branch and not attach or abide to the stem of the vine,
Ukiwa kama tawi na haujajiegesha au hujajikita kwenye mzabibu
you are out of the stem,
na uko nje ya lile shina, kwa uko chini ya laana,
you are under the curse. You are under the curse of the God.
uko chini ya laana ya Mungu.
You cannot bear any fruit
Hauwezi ukabeba matunda yoyote
because you are out of the stem,
kwa sababu uko nje ya lile shina ambalo ndio Kristo.
which is Jesus himself. So if you want to be blessed,
Kwa kama unataka kubarikiwa, kama unataka kufanikiwa, lazima uwe kwenye lile shina, lile shina la mzabibu ambaye ndiyo Kristo mwenyewe.
if you want to be success, you should abide yourself to the stem of the vine, who is Jesus himself. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the another things which cause people to be under the curse of the God,
Kitu kingine ambacho kinafanya watu wawe chini ya laana ya Mungu,
willful disobedience.
kuto kutii au kukosekana kwa utii,
Hallelujah. Disobedience.
kukosekana kwa utii au kutokuwa mtii.
The Bible told us that
Biblia inatuambia
at the garden there,
kwenye ile bustani ya Eden,
where Adam and Hawa lived.
pale ambapo Adamu na Hawa walipokuwa wanaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they come to the point when disobey God's word,
Walipoingia kwenye lile, walipojikuta hawamtii Mungu,
automatically become under the curse.
moja kwa moja walikuwa chini ya laana.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they obey God,
Walikuwa Mungu,
they have fellowship with Him.
walikuwa na ushirika mzuri na Mungu.
They have fellowship with God.
Walikuwa na ushirika mzuri na Mungu.
And each and everything is okay with them.
Kila kitu kilikuwa sawa kwenye maisha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they leave God,
Walipomwacha Mungu,
when they not attack to God,
walipoacha kujikita kwa huyu Mungu,
they become under the curse.
walijikuta wako chini ya laana.
And this curse is not of the devil
Na hii laana haikutoka kwa shetani au kwa mtu, ilitoka kwa Mungu mwenyewe.
or man, but to God himself. Hallelujah.
Haleluya.
So when you read Genesis chapter 3,
Unaposoma Mwanzo kitabu sura ya 3
verse 14 to 19,
mstari wa 14 hadi 18,
you see God cursed the land not to bear its fruit,
unaona Mungu akilaani ardhi isibebe tena matunda, na akimlaani Adamu
and curse Adam to eat with his sweat.
atakula kwa sababu atakula kwa jasho,
Even he cursed Hawa
na akamlaani pia Hawa
to bear a children with what? Hallelujah.
na kumlaani mwanamke kuzaa kwa uchungu.
So all of these curses is from God.
Bitterness. Haya yote yametoka kwa Mungu.
Why? Because they not keep his commandment.
Kwa sababu gani? Hawakuweza kutii zile amri zake.
Because they start disobey God.
Kwa sababu gani? Waliacha kumtii huyu Mungu,
So they have cursed.
kwa hiyo wakalaniwa.
Even when we read First Samuel
Kwa hiyo hata pia unaposoma Samueli wa kwanza
chapter 15,
sura ya 15,
you can start even chapter 14,
unaweza kuanzia pia
the whole of chapter 14,
unaweza kuanzia pia sura ya 14 nzima,
you come up to chapter 15.
unakuja pia hata sura ya 15.
So here we see some Saul,
Hapa tunamuona Sauli
who is a king of Israel.
ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli.
So is a God who appoints Samuel, who appoints Saul to be a king of Israel.
Ni Mungu aliyemchagua Sauli kuwa mfalme wa Israeli.
And it become a point when God have some commandment concerning Saul,
Na tunaona pia Mungu anakuja na baadhi na masharti kwa Sauli,
concerning the war which have fought during that time.
akimuelekeza baadhi ya vita ambayo alikuwa anaipigana.
So he told him, so you should kill each and everything.
Alimwambia lazima uue kila kitu uko kwenye vita.
So it came a point when Saul sees the fat sheep,
Ilikuja kipindi ambacho Sauli aliona kuna wale wanyama walionona,
the fat oxen.
akaona kuna wanyama wazuri wamenona,
So he despised the voice of God to kill them.
akaacha ile sauti ya Mungu na maelekezo yake kuua vyote.
To kill them. So when he started to disobey the voice of the Lord,
Alivyoacha kutii ile sauti ya Mungu,
unfortunately, he became under the curse of the Lord.
yani moja kwa moja akawa chini ya laana ya Mungu.
So the word comes from the prophet Samuel.
Neno la Mungu likatoka kwa nabii Samueli.
Here is 1 Samuel chapter 15,
Hapa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15
verse 22 to 23.
mstari wa 22 hadi 23.
1 Samuel
Samueli wa kwanza
chapter 15,
sura yake ni ya 15
verse 22 to 23.
mstari wake wa 22 hadi 23.
I read.
Nitasoma.
And Samuel said, the Lord. And Samuel said, has the Lord as a great delight in burnt offering and sacrifice as obeying the voice of the Lord? Is better than sacrifice and to hearken that fat of lambs. 23. For rebellion is a sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has also rejected from being a king.
Naye Samueli akasema, je, Bwana anazipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umekataa kusikia neno la Bwana, na yeye naye amekataa wewe usiwe mfalme.
So which caused Saul here
Kilichosababisha Sauli hapa
is to disobey instruction from the God.
ni kuacha yale maelekezo kutoka kwa Mungu.
The God ordered him to kill each and everything which is in front of him.
Mungu alimwambia auwe kila kitu kitachopita mbele yake,
And he leave those good things.
na akaacha vile vitu ambavyo vilikuwa ni vizuri kwake.
So when Samuel come to him,
Kwa Samueli alivyokuja kwake,
he pretended that I leave this and this so as to sacrifice,
akaanza kujisemesha kwamba nimeacha hivi kwa ajili ya sadaka,
so as to burnt offering to my God.
ili nimtolee Mungu sadaka ya kuteketezwa.
And the word from God said, is God love offering is similar to obey his instructions?
Na neno la Mungu kutoka Mungu likasema, je, Mungu anapenda sadaka kuliko kutii sheria zake au maelekezo yake?
To obey the voice of God is better.
Akasema kusikia na kutekeleza sauti ya Mungu ni bora.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you start to disobey the God,
Kwa unapoanza kuto kumtii Mungu, uko chini ya laana, na kama alivyo kwa Sauli.
you are under the curse, as a Saul here. Hallelujah.
Haleluya.
So another things which put man under the curse of God
Ndio jambo lingine mnafanya mtu alaaniwe na Mungu
is to trust in man and not God.
ni kumwamini mwanadamu au kumwekea mwanadamu tumaini na sio Mungu.
Jeremiah chapter 17,
Kitabu cha Yeremia sura ya 17
verse 5 to 7.
mstari wa 5 hadi wa 7
You may read.
nitasoma. Bwana asema hivi: amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
The Bible says, "Cursed the man that trusts in man, and make flesh his army, and whose heart depart from the Lord. For he shall be like the heath in desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit the parched place in the wilderness, a salt land and not inhabited. Blessed is the man that trusts in the Lord, and whose hope the Lord is." Hallelujah.
Haleluya.
So here, another point which keep man under the curse of God
Kwa jambo lingine ambalo linafanya mtu alaaniwe na Mungu
is to trust a man,
ni kuwekea tumaini mwanadamu
and in his heart depart the Lord.
na moyo wake kumwacha Mungu.
So there is a lot of people, he depend a lot to the man
Kwa kuna watu wengi wanawekea tumaini wanadamu kwa asilimia kubwa ili kupata vitu kutoka kwao,
in order to get something. So, and they leave God,
na wanamwacha Mungu,
and their heart there is no position for their Lord.
na ndani ya mioyo yao hawana nafasi ile ya Mungu,
They have no hope for their Lord.
hawana tumaini kwa huyo Mungu.
They push the Lord out
Wanamsukuma Mungu nje
and start to depend from the man.
na wanaanza kumwangalia mwanadamu.
So if you do like this, the one who depend, you treat as your God.
Kwa unapofanya hivyo, yule ambaye unamchukulia kama Mungu kwako, haleluya,
Hallelujah. So there is a jealousy of God upon him. So there is a jealousy of God.
kuna ule wivu wa Mungu kwa huyo mtu.
So you cause yourself to be under the curse of the Lord.
Unajifanya mwenyewe kuwa chini ya laana kutoka kwa Mungu,
Because we as a Christian who are born again,
kwa sababu sisi ambao tumeokoka,
our total hope is from Jesus himself.
tumaini letu kubwa mwanzo na mwisho unatoka kwa Mungu,
No else anywhere.
hakuna sehemu nyingine yoyote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So another things which cause people to be under the curse of the God
Kwa jambo lingine iliyofanya watu wengine wawe chini ya laana kutoka kwa Mungu ni kumwibia Mungu.
is robbing God. Is robbing God.
Ni kumwibia Mungu.
Zechariah chapter 5.
Kitabu cha Zakaria sura ya 5.
Zechariah chapter 5.
Zakaria sura ya 5.
Chapter 5 verse 2 to 4.
Zakaria sura ya 5 mstari wake ni wa 2 hadi wa 5.
I read, Then the angel that talked with me went forth and said unto me, Lift up now thine eyes and see what is this that goes forth. And I said, What is it? Okay, sorry, verse 3. Zechariah chapter 5 verse 3 to verse 2 to 4. I read again. Zechariah chapter 5 verse 2 to 4. The Bible said, And they said unto me, What seest thou? And I answered, I see flying law. The length thereof is 20 cubit, and the breadth there are 10 cubit. Then said he unto me, This is the curse that goes forth over the face of the whole earth. For everyone that steals shall be cut off on this side according to it, and everyone that swear shall be cut off as on the side according to it. Verse 4, I will bring it forth, saith the Lord of hosts, and it shall enter into the house of the thief, and into the house of him that swear false by name, and it shall remain in the midst of his house, and it shall consume it with the timber thereof and the stone. Yes.
Akauliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni ridhaa 20, na upana wake ridhaa 10. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Maana hiyo aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila apaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Mstari wa 4, nitaituma itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye apaye kwa uongo kwa jina la Mungu, kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake.
Repeat verse 4.
Mstari wa 4, nitaituma itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake.
Here we see the vision of Zechariah.
Hapa tunaona maono ya Zakaria.
When he met with God, God told him,
Alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia, unaona nini?
You see what? And Zechariah answered,
Na Zakaria akajibu,
I see the law of flying. Gombo.
ninaona gombo la chuo.
Hallelujah.
Amen.
Is flying in the air.
Likielea angani.
So the God answered Zechariah,
Na Mungu akamwambia Zekaria kwa kumjibu,
that law which is flying in the air
hilo gombo au sheria inayoelea angani ni laana
is a curse which comes from me.
inayotoka kwangu mimi,
And he go directly to the home of the wicked one.
inaenda kwenye moja kwa moja kwenye nyumba ya muovu,
It go to the home of the thief.
inaenda kwenye nyumba ya yule mwizi,
And he put on the side of the house of the thief.
na inaenda moja kwa moja kwenye ile nyumba ya yule mwizi,
And they put on the house of that thief.
na inakaa juu ya nyumba ya yule mwizi.
And the function of that curse
Na kazi ya ile laana
is to consume the timber.
na ni kula zile boriti.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only the timber, even the stone of that house.
Sio tu ile miti pamoja na mawe.
So if it is consumed the timber,
Kwa kama inakula mbao,
And they consume the stone which build that house.
na kama inakula mawe iliyojenga ile nyumba,
So it leads to the total destruction of that house
kwa inamaanisha kila kitu kitaharibika kwenye hiyo nyumba
because of the curse from the Lord.
kwa sababu ya ile laana iliyotoka kwa Mungu.
This is what Zechariah told.
Ndicho ambacho Zakaria aliambiwa.
So I said another causes which cause the curse of the Lord to the people is robbing God.
Kwa kitu kingine ambacho kinasababisha Mungu alaani mwanadamu ni kumwibia.
So how the human rob God
Ni namna gani mtu anaweza kumwibia Mungu
and to be under his curse?
na akawa chini ya laana?
Malachi
Malaki
chapter 3
sura ya 3
verse 8.
Malaki sura ya 3 mstari wake ni wa 8.
Will a man rob God? Yet have robbed me. But you say, where have we robbed there? In tithe and offering. Yes, you can read.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Verse 9. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation.
Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
So we see this curse is because of loving God,
Kwa tunaona hii laana ni kwa sababu ya kumwibia Mungu,
offering and the tithes.
kumwibia Mungu fungu la kumi pamoja na dhabihu.
So there is a law in the air
Kwa kuna sheria, kuna gombo linaelea angani
which come direct to the house of the thief
inayokuja moja kwa moja kwenye nyumba ya mwizi
in order to destroy his timber
kuharibu kila mbao
and eat stone,
na kula yale mawe,
so as to total destruction of that house.
ili kuleta uharibifu kwenye ile nyumba nzima.
So there is nothing which is prosper
Kwa hakuna kitu ambacho kitafanikiwa
because you are under the curse of the Lord.
kwa sababu huko chini ya laana kutoka kwa Mungu.
And if God curse you,
Kwa kama Mungu akikulaani,
no one can take you out of that.
kwa Mungu akikulaani hakuna mtu anaweza kutoa kwenye hiyo laana.
It needs God Himself.
Inamhitaji Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So here we have another curses.
Hapa tuna aina nyingine ya laana.
We have already talked about curses from God,
Tumeshaona kuna laana ambayo inatoka kwa Mungu.
and we see the causes which cause the man to be under the curse of the Lord.
Tunaona pia sababu ya hiyo laana, na tukaona kwa nini mwanadamu anaweza kalaaniwa kutoka kwa Mungu.
The first one we say because he's not abide in Christ.
Tunaona laana, kuna mtu anaweza kalaaniwa kwa sababu hamtegemei Mungu au hajajikita kwa huyu Yesu,
As we read in John chapter 15 verse 4,
kama tulivyosoma kwenye Yohana 15 mstari wake ni wa 4.
we as a branch, we should abide to the vine, which is Jesus Christ.
Sisi kama matawi lazima tuwe ndani ya Yesu ambaye ndiyo mzabibu.
And another is disobedience
Tukaona nyingine, mtu anaweza kalaaniwa kwa sababu ya kutokuwa mtii
of God's instructions.
kwenye yale maelekezo ya Mungu.
Here we saw, we see about Saul,
Tukaona pia kuhusu Sauli na tukaona pia kwa Adamu.
even Adam. Hallelujah.
Haleluya.
And another causes is to trust in man, not God.
Tukaona jambo lingine likafanya mtu alaaniwe ni kumwekea tumaini mwanadamu na sio Mungu.
According to Jeremiah chapter 17 verse 5 to 7.
Kulingana na Yeremia sura 15 mstari wake ni wa 5 hadi wa 7.
And another factor is robbing God.
Tukaona sababu nyingine ni kumwibia Mungu.
According to Zechariah verse chapter 5
Tukaona kwa sababu ya kwa kitabu cha Zakaria sura ya 5 mstari wake ni wa 2
and Malachi 3 verse 8 to 9.
na kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wake ni wa 8 hadi wa 9.
So another type of curse,
Aina nyingine ya laana ambayo ni aina ya pili
number 2, the curse of a man.
ni laana kutoka kwa mwanadamu.
Let's read Ephesians chapter 6 verse 1 to 2.
Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wake wa kwanza hadi wa pili.
Ephesians
Waefeso
chapter 6
sura yake ni ya 6
verse 1 to 2.
Mstari wa kwanza na wa pili.
The Bible says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Verse 2, honor thy father and mother, which is the first commandment with promise.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
So this talking about a man.
Hii inamwongelea kuhusu mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, the church.
Haleluya kanisa.
So Ephesians chapter 6 verse 1.
Tunaona Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili.
To 2. Verse 1, children, obey your parent in the Lord.
Watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
So when the Bible says the parent in the Lord,
Kwa Biblia inavyosema mzazi
in the Lord,
mbele za Mungu,
the parent in the Lord,
kwa
wazazi katika Bwana.
wazazi katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So it means our pastor.
Akimaanisha pia mchungaji wetu.
It means the one who bearing you in spirit.
Kwa yule ambaye anakulea au kuzaa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
So this means is a parent in the Lord.
Kwa inamaanisha yeye ni mzazi katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And the second verse,
Na mstari wake ni wa pili,
honor thy father and mother,
waheshimu baba yako na mama yako,
which is the first commandment with promise.
ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Honor your mother and father.
Waheshimu baba yako na mama yako.
It means our parents who bear us biologically.
Kwa wazazi ambao wanatuzaa sisi
Biologically.
kimwili.
Hallelujah.
Haleluya.
So we should honor them.
Natakiwa tuwaheshimu.
Maybe he is born again or not born again.
Hata kama ameokoka hawajaokoka, lazima umuheshimu.
You're supposed to honor him. You're supposed to honor her.
Lazima umuheshimu.
Maybe it is illiterate or uneducated.
Hata kama ni mjinga hatajasoma,
You're supposed to honor her.
lazima umuheshimu.
You're supposed to honor him.
Lazima umuheshimu.
Because this is the first commandment with a promise.
Kwa sababu hiyo ndiyo ahadi ya kwanza, ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
And its promise is said, if you honor your father and mother,
Na hiyo amri inasema kwamba unapoheshimu baba yako na mama yako,
you have extra time in the way.
Unapata uweli wa miaka mingi,
You live longer.
unaishi muda mrefu.
So when you start to despise your parents,
Unapoacha kuheshimu wazazi wako,
so your life in the earth
maisha yako unaanza kuyafupisha, itafupishwa tu.
should be cut. Hallelujah.
Haleluya.
So here the Bible told us to obey
Kwa hapa Biblia inatuambia kuwatii,
the parents in the Lord.
kuwatii wazazi katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So those who bearing you in the spirit, you should obey them.
Kuna wale ambao ni wazazi wetu, lazima tuwaheshimu,
We should obey them.
lazima tuwatii.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they direct us to the word of the God.
Kwa wanatuelekeza kwenye neno la Mungu,
Because they direct us to the willing of the God.
kwa wanatuelekeza kwenye ile mapenzi ya Mungu.
So as they direct us to the willing of the God, we as the children, we're supposed to obey.
Kwa sababu anatuelekeza kwenye ile njia ya Mungu, sisi kama watoto lazima tutii.
And even to the biological father and mother, we should honor them.
Na hata wazazi wetu wa kimwili lazima pia tuwaheshimu,
Because it's the first commandment with promise.
kwa sababu ni amri ya kwanza yenye ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says to Genesis
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo
chapter 9, Genesis chapter 9,
sura ya 9
verse 18 to 25.
mstari wa 18 hadi 25.
18 to 25.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 hadi 25.
The Bible says, and the son of Noah that went forth of the ark were Shem and Ham and Japheth, and Ham Is the father of Canaan. These are the three sons of Noah, and of them was whole earth overspread. And Noah began to be husbandman and planted a vineyard. And he drank of the wine and was drunken, and he was uncovered with his tent. Verse 22. And Ham, the father of Canaan, saw nakedness of his father, and told his two brethren without. Chapter 23. And Shem and Japheth took a garment and laid it upon both their shoulders, and went backward, and covered the nakedness of their father. And their faces were backward, and they saw not their father's nakedness. And Noah awoke from his wine, and knew what his young son had done unto him. And he said, "Cursed be Canaan, a servant of servant shall be unto his brethren."
Nitasoma kuanzia mstari wa 18. Anasema wana wa Nuhu walitoka katika safina ni Shemu, Hamu, Jafet. Hamu ndiye baba wa Kanaani. Mstari wa 19. Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na hao nchi yote ikaenea watu. 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu. 21. Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. 22. Hamu baba yake na Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaelezea ndugu zake wawili waliokuwa nje. 23. Shemu na Yafeti wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. 24. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. 25. Akasema, alaniwe na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Here we see the curse from the man,
Hapa tunaona laana kutoka kwa mwanadamu ambaye ni mzazi,
which is parent of Ham, Japheth, and Shem, Noah.
wa Ham, Yafet na Shem na Noa.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Noah saved from the ark, he started farming and he cultivated the wine.
Pale Nuhu alivyotoka kwenye ile safina, alianza kulima na kuwa mkulima,
And he cultivated the wine.
na akaanza kuvuna ile waini au mzabibu.
So it came a point when he drank that wine
Alifikia hatua ambako alilewa
in his tent,
kwenye hema lake
and he became naked.
na akawa uchi.
So we see the son here, which is Ham, which is Ham.
Na tunamwona mwanaye ambaye ni Hamu
He saw the neck of his father,
akaona uchi wa baba yake
and they come out to his brothers,
na akatoka nje kwa ndugu zake wengine,
and they told this and this and this and this.
akawaambia jinsi alivyoona uchi wa baba yake.
So when the brothers heard this,
Pale ndugu zake waliposikia vile,
they take a piece of cloth,
wakachukua nguo,
they take a piece of garment,
wakachukua kipande cha nguo,
and they put in his shoulder, in their shoulder.
wakaweka kwenye mabega yao, wakaweka kwenye mabega yao,
They put in their shoulder, this one, and they start to work backward, like this one, while they carry the piece of garment.
wakaanza kutembea kinyume nyume, huku wamebeba kile kipande cha nguo.
And when they reach to the tent there, they throw that garment so as to cover Noah's nakedness.
Walipofika kwenye lile hema, wakalirusha lile vazi la nguo ili kuficha uchi wa baba yao.
So it came a point when Noah,
Kwa ilifikia hatua ambacho Nuhu
its normal understanding is come back.
alivyorudisha ufahamu wake wa kawaida,
He know what his son Ham do.
alifahamu kile ambacho mwanaye Hamu alifanya,
And he cast him
na akamlaani,
to be a servant of servant of his blessing.
na akasema atakuwa mtumwa na mtumwa kwa ndugu zake,
And that curse it is upon a Ham.
na ile laana ikamshika Hamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So another example here is, it comes from 2 Samuel
Kwa mfano mwingine hapa inatoka kwenye Samueli wa pili
Chapter 18, verse 9.
Samueli wa pili sura ya 18 mstari wake wa 9.
Chapter 18, verse 9.
Sura ya 18 mstari wake wa 9.
Yes, I can read here.
Nitasoma.
And Absalom met the servant of David, and Absalom rode upon a mule, and the mule went under the thick boughs of a great oak, and his head caught hold of the oak, and he was taken up between the heaven and the earth, and the mule that was under him went away.
Samueli wa pili sura yake 18 mstari wake wa 9 anasema, na kwa bahati Absalomu akakutana na watumishi wa Daudi, naye Absalomu alikuwa amepanda nyumbu wake, na yule nyumbu akapita chini ya matawi manene mwaloni mkubwa, hata kichwa chake kikakwama katika mwaloni huo, akanyanyuliwa juu katika mbingu na nchi, na yule nyumbu aliyekuwa chini yake akaenda mbele.
So here we saw Absalom.
Hapa tunamuona Absalomu.
Absalom is a son of King David.
Absalomu ni mtoto wa mfalme Daudi.
So we know David have a lot of sons to different wives.
Tunajua Daudi alikuwa na watoto wengi kwa wake tofauti,
Even Solomon is the son of King David.
na pia na Sulemani pia ni mtoto wa Daudi,
So we have another son here, Absalom.
na alikuwa mtoto mwingine anaitwa Absalomu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this Absalom, he want the throne of his father.
Kwa huyo Absalomu alitaka kiti cha enzi cha baba yake.
So he started fighting against his father,
Alianza kupambana na baba yake ambaye ni Daudi
so as to be a king of Israel.
ili kuwa mfalme wa Israeli.
So our lesson today, we say the curse from man.
Hapa tunaona, hapa somo letu tunaangalia laana kutoka kwa mtu au kwa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this Absalom, the son,
Tunamuona huyu Absalomu mwanae Daudi
he is starting to fight against his father.
akaanza kupambana na baba yake.
He rebelled his father.
Akataka kufanya mapinduzi kwa baba yake
So Absalom to be a king of Israel.
ili kuwa mfalme wa ile ardhi ya Israeli.
So there is a lot of
Kulikuwa na washauri wengi,
advisors of King David.
kulikuwa na washauri wengi kutoka wa mfalme Daudi,
So they joined with the son
wakaungana pamoja na Absalomu mtoto wake,
and they started to advise Absalom badly,
wakaanza kumshauri vibaya Absalomu,
even to enter into the David's house.
hata kuingia kwenye nyumba ya baba yake Daudi kulala na wake zake.
Hallelujah.
Haleluya.
So it became the bad advice to Absalom.
Ikawa ni ushauri mbaya sana kwa Absalomu.
So you see the son is against total to his father.
Tunaona mtoto kabisa akipigana na baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So it became a battle
Ikawa ni vita kabisa
from David king and his son.
Ikawa ni vita kubwa kati ya Daudi mfalme na mtoto wake Absalomu.
So there is other arm which is under David,
Kwa kulikuwa na jeshi ambalo linamtii Daudi
and the other arm is under Absalom, the son of David.
na jeshi lingine ambalo lilikuwa linamtii Absalomu.
So if you read this Samuel chapter 18, the whole chapter, even 17,
Unaposoma kuanzia sura ya 17 na 18 kwenye Samueli wa pili,
you see David,
unamwona Daudi.
he won his arm.
Tunaona kwamba akishinda ile vita.
He won his arm to their army.
Yes, alitoa onyo kwenye jeshi lake,
Don't to kill Absalom.
usimuue Absalomu mwanangu.
They are fighting, but don't to kill him because he is their son.
Yes, nyie pambane lakini msimuue maana ni mtoto wangu.
But at the end of this war, Absalom became dead.
Lakini tunaona mwisho wa hii vita Absalomu anakufa.
Why? Because he's dead.
Kwa nini alikufa?
And here, David, he don't want to kill him.
Na kwa nini alikufa wakati huo baba yake hakutaka kumuua?
Maybe David wanted to teach him,
Labda Daudi alitaka amfundishe,
but the last one we see the death of Absalom.
lakini mwisho tunaona kifo cha Absalomu.
Because the word of God said,
Kwa sababu neno la Mungu linasema,
if you despise your parent,
kwa sababu usipowaheshimu wazazi wako
you count the number of your days to be short.
unafanya maisha yako kuwa mafupi.
So there is a fulfillment of that curse.
Kwa sababu kwa namna hiyo ile laana ilikuwa inatimia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's read to Matthew chapter 15 verse 4.
Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wake wa 4.
Matthew chapter 15,
Mathayo sura ya 15
verse 4.
mstari wa 4.
The Bible says, "For God commanded, saying, Honor thy father and mother, and he that causing father or mother, let him die the death."
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
So when you go against with your parent,
Kwa unapoenda kinyume na wazazi wako kuna laana.
there is a curse. Because and when you honor your parent,
Na unapowaheshimu wazazi wako
there is a promise of blessing,
kuna ahadi ya baraka
which say you can increase your numbers of the days in the earth
inaweza ikafanya maisha yako au miaka yako kuongezeka,
because you honor your parent,
kwa sababu unawaheshimu wazazi wako,
because you obey your parent in the Lord.
kwa sababu unawatii wazazi wako katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
It calls to lengthen your life.
Inafanya maisha yako kuwa marefu,
And when you start standing against them,
na pale unapoanza kusimama kinyume nao
it causes to be cut the number of your days,
inafanya siku zako kuwa pungufu au kupunguzwa, na kama ilivyokuwa kwa Absalomu.
like Absalom. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So, Proverbs chapter 20:20.
Tunaona
Proverbs
Mithali 20:20, Mithali sura ya 20 mstari wake wa 20.
20:20. The Bible said, "Who cast his father or his mother, his lamp shall be put out in obscure darkness."
Amlaanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika katika giza kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you dishonor your fathers or mothers,
Unapoacha kuheshimu baba yako au mama yako, taa yako itazima,
your lamp should be off. So you should not go anywhere.
hautaenda popote,
You should not succeed to each and everything.
hautafanikiwa kwenye lolote.
So your lamp should not shine.
Taa yako haitatoa mwangaza tena.
Your lamp shall not shine,
Taa yako haitatoa mwangaza tena,
but it will be put off.
itazimika.
Even can cut your life.
Inaweza pia ikaondoa maisha yako.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
That is the second type of curse
Hiyo ni aina ya pili ya laana
which comes from the man
ambayo inatoka kwa mwanadamu.
And to your own time, you can read even Numbers chapter 16.
Kwa muda wako unaweza ukasoma pia ni Hesabu sura ya 16.
You can see those Korah
Unaweza pia ukaona ule mkutano wa Kora
and his people who come against Musa.
na watu wake waliosimama kinyume na Musa.
What things are happened to them?
Kitu gani kiliwatokea?
Numbers chapter 16.
Unaweza ukasoma Hesabu sura ya 16 kwa muda wako.
To your own time. That is the assignment to you.
Hiyo ni kazi nimekupa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the third curse
Aina ya tatu ya laana
is curse of the law.
ni laana ya sheria.
Is curse of the law.
Ni laana ya sheria.
So the Bible says to Galatia
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia
chapter 3.
sura ya 3,
Galatians chapter 3,
Wagalatia sura ya 3
verse 13 to 14. Verse 13 to 14.
mstari wa 13 na wa 14.
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hung on a tree, that the blessing of Abraham might come on the Gentile through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu afikirie mataifa katika Yesu Kristo, Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Okay. Our time is ended here. So our lesson also ended here. Hello?
Muda wetu umeisha na somo litaishia mahali hapa.
Okay. Let